Jambo letu kubwa kabisa la kampuni yetu Alphard. Hii kampuni mpaka sasa hivi takriban tuna mwaka mmoja, na bahati nzuri tayari tushatembea mikoa yote, tuna mawakala yetu. Kwa hiyo tumekuja kuitambulisha kwa wale wenye makampuni wenye mabasi makubwa na malori, naomba wafike mapema, watufollow kwenye akaunti yetu, watupigie namba za simu Alphard, wachukue mapipa kufanyia service. Kwa wale wenye magari madogo madogo, kama wanaona madukani mbali, waje kwenye kiwanda chetu, watupigie namba za simu, tunaelekeza. Alphard ndo habari ya mjini jamani. Oil iliyonyooka, oil iliyopimwa, oil yenye vilainishi vyote, tuna magrisi, tuna manini, yani vitu vyote vya magari ya service. Sisi ndo tumekuja kwa kiki kwa safari ya 2025. Alphard ndo kampuni kubwa ya kutambaza oili dunia nzima. Ndugu yangu naambiaje?
Habari za mchana ndugu zangu. Mbeleni naitwa William Limo almaarufu kama Billnass. Niko hapa kwa ajili ya Hafad, kampuni ambayo inajihusisha na vilainishi vya magari kama engine oil, gearbox oil. Kuna oil za aina nyingi za magari madogo, makubwa, ya kati, magari ya abiria, magari binafsi, kuanzia 5W30, 20W50 na aina nyingine za oil zinapatikana Hafad. Kwa hivyo mimi binafsi nimejiridhisha kwa sababu nina vyombo vingi vya moto ambavyo vinatumia oil.
Wameiona Land Rover pale milioni 400.
Umeona? Kwa hiyo
Milioni 400. Sio kwanza Alphard Land Rover yake mmeiona, mlikuwa mnasema na habari. Pigeni makofi kwanza.
unaona.
Kubalini, wewe unayo hiyo.
Kwa hiyo
Hata ukifa msiba wako shukuru na rafiki anayo huyo hapa Billnass Limo. Atakuja msibani.
kwa hiyo kwa mimi nimejiunga na Hafad kueneza habari njema kwa watumiaji wote wa vyombo vya moto nikiungana na kakaangu Doto.
Alphard habari ya mjini.
Doto ni mtu ambaye anadili na gari kila siku, anajua vitu gani muhimu na bora vinavyohitajika kwenye magari, kwa sababu jina lake la mwisho ni Magari, Doto Magari. Kwa hiyo ukiona mpaka Doto Magari anaungana mkono na mimi kwenye jambo hili linalohusiana na vyombo vya moto, ni jambo jema kwa sababu tuna uhakika na kile ambacho tunakuletea mbele yako. Product ni bora kabisa, lakini ni oil ambayo haiwi recycled. Yani sio oil ambayo kama oil zingine huwa zinakuwa zimeshatumika, wanazirecycle tena, wanarudisha sokoni.
Kama za Tufudenke
Lakini hii ni pure, ikishatumika inatengenezwa nyingine tena mpya kabisa. Kwa hiyo ni nzuri kwa uimara wa chombo chako cha moto. Najua watu wengi mnanunua gari zenu kwa gharama kubwa. Kwa hiyo swala sio kununua, ni kulimaintain pia. Kwa hiyo Hafad inakurahisishia kuongeza uhai wa gari yako kwa kuimaintain, kwa kuweka oili bora ambayo itafanya vyuma visagike. Ukiona ni oili ya kilomita 5,000 ujue ni 5,000 kweli, kwa sababu sisi wengi wetu tunanunua, kwa mfano ukinunua oili ya kilomita 5,000 unasema zikifika 3,000 tu inabidi fanya tena service. Lakini hii tunakuhakikishia kama ni 5,000 ni 5,000 kweli, kama ni 3,000 unaenda 3,000 kweli. Ni oili ya uhakika kabisa na ni oili ambayo inakuruhusu kwenda extra kilometers kidogo. Kwa hiyo gharama yake ni nafuu na kwa sasa inapatikana Tanzania nzima. Yaani muda huu tunaozungumza ziko kwenye mawakala na kwenye maduka jumla na rejareja.
nzima zipo madukani kote, maduka vifaa Ilala kote zipo.
Na ni waase zaidi watu wa magari makubwa. Mimi na uelewa pia wa magari makubwa. Magari makubwa mengi
Waambie ulikuwaga kondakta, wewe vipi unaficha?
unaona? Ya, mimi nimekuwa nikishiriki kwenye haya magari makubwa kwa namna moja au nyingine. Ni biashara ambayo naifahamu. Kwa hivyo najua mengi yanaenda kilometers nyingi, nchi za mbali. Kwa hiyo ni moja kati ya watu muhimu ambao tunawahitaji kwenye oili hii, kwa sababu gari inaenda labda Zambia, inaenda kutoka tu hapa Tunduma ni kilomita zaidi ya 1,000. Unaona? Kwa hiyo lazima uwe na gari ambayo inatumia oili bora, kwa sababu zinabeba mizigo ya gharama, zinaenda nchi mbalimbali, lakini inatumia siku nyingi barabarani. Kwa hiyo kwa uimara wa vyombo, watu wa magari makubwa, lakini hata magari ya abiria kama daladala, unakuta ikiwaka asubuhi ni mpaka saa 4 usiku haijazimwa.
Ndio inatakiwa itumie oili yetu sasa.
Kwa hiyo oili hii ya Hafad itafanya chombo chako kiwe imara.
Alphard.
Kwa hiyo wamiliki, madereva, mnaweza mkawashawishi mabosi zenu, lakini wamiliki pia wa vyombo vikubwa na vyombo vya moto kwa uimara na biashara zao kuwa endelevu, kwa sababu ukiwa na gari bwana ya biashara ikipaki ni hasara.
Yes.
Kwa hiyo lazima utumie oili ambayo
Nyie wanahabari, nyie si mnamiliki magari, mje mchukue oili. Wewe Roger, si umekopa gari? Unakaa Madale.
na tutakupa ofa nzuri kabisa. Zinapatikana kuanzia lita 1 sio mpaka pipa zima unaweza kununua.
Mje. Nyie wanahabari wote mnanunua magari, hela mnazo.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Mimi nakuhakikishia hii ni oili bora ambayo wewe unahitaji kutumia. Si mpya, tumefanya research kwenye soko. Ni oili ambayo tumeangalia kitu gani kinakosekana kwenye soko.
Na mimi kujiunga na AFAD sijajiunga tu kwa sababu ya kuwa balozi, bali nimejiunga kuhakikisha tunaenda kuwasaidia Watanzania wengi ambao wamekuwa wanaambiwa tu oili hii ndo nzuri, bei hii, bei hii, lakini hawajui kwa nini oili hii ni nzuri na hii sio nzuri. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunatoa elimu kwa nini utumie AFAD na sio oili nyingine, na kwa nini hii ni bora kuliko oili nyingine. Hayo ndio yangu machache.
Jamani, kama mna swali lolote linalohusu
Brand ambayo pia leo umekuwa balozi, labda pengine unawashawishi vipi? Sasa najua watu wengine wao wanapata changamoto ya kupata issue kama hizi, unawashawishi vipi?
Ndio. Kwanza ni waelekeze wenzangu. Na wasanii wengi wana magari mengi mazuri, lakini issue ya service, kufanya service ya gari, ukijifunza hata wewe unaweza ukafanya. Ukipata oil bora kama ya AFAD ukaletewa hata nyumbani kwako, usikubali kuibiwa. Hiyo oil ni bora sana. Kwa hiyo mimi na waasa wasanii wenzangu, tutakuwa na namna ya kuwafundisha watu jinsi ya kubadilisha oil kwenye magari yao. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza kubadilisha oil, ni sio jambo ambalo linahitaji rocket science. Ni kitu rahisi, ukifundishwa unaelewa, unajua wapi kama ni kubadilisha filter, kitu gani ubadilishe, unaona kama ni ya kuweka mpya. Lakini ukiwa na oil bora kama hii, tutakuelekeza namna gani unaweza ukafanya hata nyumbani kwako ukabadilisha oil na ukaweza kwenda kwenye safari zako. Lakini usidanganywe ukaenda sehemu ukataka ubadilishe oil ukalipa hela wakakuwekea oil tofauti na ambayo umetarajia. Hii tutakuonesha dumu zake ambazo namna zilivyo, oil yake, utofauti wake na oil nyingine, kwa sababu watu wanasikia kuhusu oil lakini wengi hawana elimu. Oil ipi bora, kwa nini ipi ni bora, oil iweje? Na pia gari zinatofautiana uhitaji wa oil. Kuna gari nyingine inahitaji labda 5W30, nyingine inahitaji oil ya aina nyingine. Kwa hiyo lazima pia uwe na uelewa kwamba natumia chombo hiki au na gari hii na hii, hii inahitaji oil gani, inaenda kilomita ngapi, na hii inahitaji oil gani. Kwa hiyo hayo yote tutakuwa tunawafundisha taratibu taratibu ya kupitia AFAD.
Billnass, umesema kwamba una magari 8.
Ndio.
Okay, hayo ni magari ambayo pia ni pamoja na ile ambayo ulimzawadia mke wako Nandy, ni pamoja na ile ambayo pia ulimzawadia mtoto wako hivi karibuni. Ni jumla au mengine hatujai kuyaona?
Ni jumla ya magari ambayo yani ukienda ukifuatilia usajili wake unakuwa kwenye jina langu. Yaani magari ambayo nasoma William Nicholaus Lyimo.
Na huyu ndo msanii wa kwanza kusema magari yote anasoma jina lake.
Okay.
Maana kuna wengine gari linasoma jina pale Temeke ugawaji, lingine linasema Buguruni ugawaji.
Ya ukienda utakuta ziko 8. Kwa hiyo hata hiyo ya mtoto ipo kwa sababu ile bado inasoma jina langu.
Ah, okay.
Ndio.
Roja, kwani umwamini usi ukazaliwa hapa Dar es Salaam?
Na hiyo story ya kusema kwamba unazima magari sio na nini.
Nani atakuazima gari Roja?
Kama lazima magari.
Hemu wakazime wao nao.
Wanasema unazima magari unaborrow nayo, mwisho wa siku unarudisha hadi sio na nini.
Nani?
Kama gari gani ambayo wewe umewahi kuniona nayo alafu hujaniona nayo tena labda?
I think pia Defender ile ya mwanzo.
Na ndio mlikuwa mnasema see yake si ukanunua nani, si ukanunua nani.
Defender nayo.
Si hapo kaja nayo.
Defender ile ambayo ulimzawadia mke wako ya kwanza, sio ambayo pia tumeiona sasa hivi.
Ya kwanza. Ndio.
Ni labda watu wamehisi kwamba ndio hiyo Defender ulikuwa umeazima.
Sasa ukitazama Defender hii kwa mtu anaofahamu magari, hii ni ina more options than ile ya kwanza, full option. So hii ni gharama zaidi kuliko ile.
Na mmesikia?
Kwa hiyo kama naweza kununua hii, kwa nini azime ile? Kwa mtu ambaye anajua kuhusu magari akitazama tu hata kwa nje tu bila kuingia ndani, unaweza ukaona.
Jamani, kashakwambieni majina yote yake faili. Roja.
Na
Basi tutakupa lift tuondoke wote ili ujue la Billnass. Labda ndio unavyotaka hivyo, tutakupa lift.
yeah.
Mimi nina swali kwa Mr. Alex ambaye ni na mkurugenzi wa upande wa AFAD.
Ndio.
Mimi nitajuaje kama hii ndio product original? Kuna kitu gani ambao kwenye package kina specify? Labda naweza nikakutana na watu watengeneza hizi ambazo kama hivi ni fake. Vitu gani ambao specifically nikiona kwenye bidhaa nitajua hii direct oil kutoka hapa na ni genuine yenyewe?
Yes, kiuhalisia ukiangalia package za kwetu tumejitahidi sana kuweka package tofauti na watu wengine wote, kwa maana kwamba zile madumu si mapipa madumu yale ya lita 20, sisi tunatumia ndoo badala ya dumu, lakini kampuni karibu zote zinatumia madumu. Tumejitofautisha hivyo ili hata mtu akitaka kuchakachua isiwe rahisi kama brand zingine. So ukiangalia package zetu utakuta ziko tofauti kabisa na package zingine.
Nataka hilo watu pia walijua.
Sawa, kutokana na kilichotokea Billnass, mara baada ulizungumza kuhusiana na Defender yako ya kwanza, ukasema kuna changamoto zilizotokea na ile Defender ile ulituita waandishi kama zawadi kumpa Nandy, sasa hivi hii imekuwa ya kwako.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa namna ilileta changamoto kidogo, labda mapishano, kwa sababu ilikuwa kama zawadi, alafu mambo hayakwenda sawa kati yako na mzazi mwenzako Nandy.
Hakuna jambo ambalo alikwenda sawa. Mimi
Hapo kwamba Nandy amepewa gari, baadaye ikawa changamoto, ulisema yeye mambo yakawa sio kama ambavyo ulipanga, ukawa una defender nyingine ambayo hii ni yako tena, sio zawadi kama ile ambayo ulimpa Nandy. Labda ilileta changamoto yoyote kwenye kati yako wewe na mzazi mwenzako Nandy hapo, ulimzawadia gari, mara gari ya kwako, mara nini?
Hapana, hamna changamoto yote iloleta. Ni sawasawa labda nikupe labda raba ya mwaka huu, lakini yenye ufito fulani, utamani raba nyingine yenye ufito fulani. So hata mke wangu ile gari ya kwanza hakuipenda kwa sababu ilikuwa iko chukuchuku sana. Alikuwa anatamani Defender ambayo iko full option kama unavyoona, ina vitu vingi zaidi, ina muonekano, kwa sababu pia Defender sasa hivi zimeanza kuwa nyingi mjini. Kwa hiyo lazima hii ionekane Defender imekaa kisanii, imekaa kinini. Kwa hiyo yeye ndo mtu wa kwanza kusuggest gari kubadilisha. Umeona? Alafu sababu za pili unasema kwamba hii kuwa ya kwangu. Sio ya kwangu, ni gari ambayo nimemnunulia yeye bado. Mimi gari yangu juzi moja ilipata ajali ambayo huwa naitumia mara nyingi. Kwa hiyo baada ya ile kupata ajali nimeamua nitumie hii. Unaona? Na niliamua pia ikae hivi, yani ikae na majina yangu kwa sababu nimeona waandishi mara akajinunulia. Unajua unamnunulia mtu zawadi, nyewe mnasema mara akajinunulia, mara hawa waongo. Kwa hiyo nakuwekea vitu ambavyo wewe vitakusaidia kukurahisishia kazi yako ya habari ukitaka kujua gari imenunuliwa vipi. Na ndio maana hata kwenye post yangu utaona pale gari imepatikana sehemu pana.
Makofi, anaweza kujieleza mdogo wangu, si masanii wengine ukisikia.
Unaona? Gari nimenunua kwa dealer inaitwa Pinnacle Motors South Africa. Ni watu ambao wana website.
Unaijua hiyo kampuni South Africa?
Kwa hiyo unaweza ukaenda ukavalidate nani alilipia na alinunua kwa njia gani na transaction ilifanyaje.
Wewe umesoma mwanahabari.
Kwa hiyo nimeiacha kwenye jina langu kukurahisishia mwandishi ili kusiwe na maswali mengi, lakini gari ya mke wangu na yeye ndo anaitumia.
Roja umefurahi?
Mimi gari nimeitumia kwa sababu gari yangu moja ambayo nilikuwa naitumia mara nyingi imepata ajali.
Nenga, tu motivate vijana kidogo.
Maswali mawili ya mwisho eh?
Ndio.
Imekuwa ni rahisi kiasi gani wewe kumiliki, by the way sasa hivi tukuite tajiri. Imekuwa ni rahisi kiasi gani kumiliki mali kama hizi? Unajua Nenga, mtu anaweza kusema Nenga ameingia kwenye mziki katoboa. Ni mziki tu ambao pia tunamuona Billnass anafanya, ama kuna biashara? Tunajua unafanya biashara za simu. Ni biashara gani nyingine extra ambayo pia inakuingizia pesa mpaka imefikia pale unanunua vitu vya gharama kiasi hiki?
Analimisha pilipili Arusha.
Mimi
Sema mama analima pilipili, baba alikuwa anatengeneza mapikipiki, fundi gereji.
yeah.
Sasa
Mimi origin yangu kwanza, mimi napenda biashara, nafanya biashara siku nyingi. Mimi nikiwa niko primary, huyu Doto anajua, nimeshamuuzia simu, nishachukua simu yake pia nikauza. Nilikuwa nachukua simu kwa Doto nauza.
pale mpaka tuligombana, alikuwa anadai 30,000 sio 40, kanifuata dukani ugomvi.
Ni kweli nilikamkaba huyu kwenye duka.
Hivi hivi msanii ugomvi kama kweli Nenga kweli, nikaona kumbe Nenga bado ana hela.
Unaona? Unaona? Tushapambana, tushakabana kwenye biashara. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya biashara toka niko primary, nilikuwa nafanya biashara za mtaani. Na ndio nilikuwa na deal na mabrother kina Doto, kina Mchafu na watu wengine. Nilikuwa natumwa, nikaja nikawa na mtaji wangu mwenyewe mdogo nanunua na nini. Kwa hiyo kwanza najua kuhusiana na biashara kabla hata ya kuingia kwenye muziki. Kwa sababu hata hela ya kulipa video yangu ya kwanza ilikuwa ni mtaji wangu mwenyewe wa biashara nyingine. Nilichukua nikawalipa wale kina Ntuli na Sadiki Amadi alikuwa anaitwa kipindi kile. Kama milioni, ilikuwa ni hela nyingi sana kwa wakati ule. Lakini nilikuwa nayo. Hiyo nazungumzia, yeah.
Anajua Roja, hata sasa hivi milioni nyingi, usiseme hivyo mdogo wangu, anajua.
Hiyo nazungumzia, yeah, nikiwa na miaka 19, na mimi nimetoka familia ya kimaskini sana.
Mkono wa nyani mara mbili. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo kuweza kuwa naweza kufanya mambo yangu kwa namna hiyo ni uoga pia wa maisha. Najishughulisha na vitu vingi sana. Siwezi kuambia kila kitu tunachokifanya kwa sababu tutafanya wote sasa. Nikwambie sehemu gani pananufaisha na wewe kesho utaamka ukapatafute. Kwa hiyo unavyoweza kuviona utaviona, usivyoweza kuviona utafanya navyo.
Jamani, tayari wana habari joto humu tunaumia.
As much as sivunji sheria ya nchi, nafanya biashara halali, lakini nawashawishi ama nawasihi wanamuziki wenzangu.
Sasa.
Muziki unalipa pia. Unaona hapa sasa hivi tuko kwenye press. Hii ni biashara imeniingizia hela, lakini jioni tena na show Kigamboni ambao ni hela pia.
Haya.
January tunazungumza.
Na hii hela alochukua hapa, tuliochukua mkataba kama ya show mara mbili yake. Sasa kwa nini asipate hela?
Na hela ya hapa, na hela jioni ya show.
Haya.
Next week pia nina booking ya show, na mwisho wa mwezi na booking ya show, na tuna garage pia.
Waambie una gereji. Moshi ana gereji.
Ya, na kweli
Baba ndo alikuwa fundi gereji, ndo akamzalisha, kazidisha gereji kwa kubwa Moshi.
na ya tuna garage ambayo inatengeneza
Si Mchaga huyo. Pigeni makofi kwa Wachaga wana hela. Kwanza mtoto mdogo anatumia Land Rover hela nyingi.
Sawa, ongera.
tunatengeneza malori na magari madogo.
Swala la mwisho jamani, swala la mwisho.
Swala la mwisho, press imeisha.
Billnass.
Ndio.
Ipi gari ya ndoto yako? Wewe gari yako ndoto yako ni gari gani? Ukiachana na hii ambayo umenunua sasa hivi.
Gari ambayo ilikuwa ya ndoto yangu ni Land Cruiser LC 300, ambayo nimeweza kufanikiwa kuwa nayo. Kwa hiyo sasa hivi natamani kwenye parking lot yangu na gari nyingi ambazo kwenye labda
Waambie ndege tu, magari utashamaliza mdogo wangu. Wewe ndege unanunua tu.
Mwache kwanza Doto. Unatamani kuwa na gari gani pale kwenye parking yako?
kwenye gari za luxury nadhani nyingi nazo, sababu Range ipo, Defender ipo, lakini labda model, lakini pia kuna gari moja inaitwa Nissan GTR, ni gari ya mashindano.
Ah, ngoja kule Ulaya wakizidi kuzitoa utanunua. Kwa sababu
Hiyo naipenda kwa sababu ni natamani kuwa na gari moja ya kukimbizana na ni gari ambayo ina power, ina nini, Nissan GTR.
huyu si Mchaga watu wa Masubaru. Sema wewe Mchaga unapenda mbio.
Nadhani hiyo ni gari ambayo natamani kuwa nayo.
Nashukuru sana.
2024 ulimaliza na Magetoni, ndo track yako ya mwisho hii
Nashukuru sana.
Ndio.
sana project jamani.
Yeah.
Ndo track yako ya mwisho na 2025 tumefungua bado Magetoni tunasikiliza huko Magetoni.
Ndio. Ndio. Yeah.
Sijajua tunaendaje 2025.
Gusia pia albamu ya Nandy, ametease pia akasema kuna albamu inakuja.
Yeah. Sawa. 2025 naamini najua kuna vitu vingi sana. 2025 ni mwaka ambao tunaenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ni mwaka ambao una production nyingi, lakini mimi nilianza mziki pia ile rasmi kutambulika mwaka kama huu ambao ulikuwa 2015, ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi, ulikuwa na production nyingi. Kwa hiyo kihistoria ni mwaka ambao una historia kubwa na mziki wangu. Kwa hiyo nitatoa project nyingi nzuri za kuhamasisha, za kufurahisha, za kuburudisha na za kuelimisha. Na kuhusiana na album ya Nandy pia inatoka mwaka huu. Kwa hiyo baada ya Magetoni, Mungu akijalia hii Januari naweza nikatoa project nyingine mpya. Mwaka huu tutatoa back to back nyingi, au sio?
Album ya cooking.
Na mimi pia naandaa album yangu pamoja na EP. Yeah.
Basi jamani, nashukuru sana.
Jamani tumemaliza wanahabari joto.